Nayo furaha kuwajulisha wana CCM na Watanzania kwa ujumla kwamba maandalizi yote kwa ajili ya mkutano mkuu wa 10 yamekamilika na yanakwenda vizuri, pamoja na kwamba wajumbe wote wameshafika Dodoma. Na kwa mara ya kwanza niseme kwamba ndani ya siku mbili hizi wajumbe wamewasili kwa wakati kuliko vipindi vyote vya mkutano mkuu. Sasa nirudi kwenye halmashauri kuu. Kazi moja ya halmashauri kuu ya taifa ambayo imekutana leo chini ya mwenyekiti wake Dr. Samia, pamoja na mambo mengine, halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi imemteua Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliyopo sasa, kuwa mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha 2022 2027. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan atapelekwa kwenye mkutano mkuu kesho kwa ajili ya kupigiwa kura na wajumbe wa mkutano mkuu na hatimaye aweze kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama kwa kipindi ama kwa muhula huu ambao nimeuainisha. Lakini halmashauri kuu pamoja na mambo mengine imepokea pendekezo na kuridhia ndugu Abdurahman Omar Kinana kuwa mgombea wa makamo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Bara. Ndugu Kinana kwa sasa ni mwenyekiti ambaye ni makamu mwenyekiti ambaye kumradhi, ni makamu mwenyekiti ambaye anakwenda kukamilisha naye hatamu yake ya uongozi hapo kesho. Lakini vile vile halmashauri kuu imempendekeza tena, baada ya kupokea pendekezo la jina lake, imeridhia kuwa mgombea wa makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania Bara. Kadhalika halmashauri kuu ya taifa imepokea pendekezo na kuliridhia la Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Kama mnavyofahamu kwamba sasa hivi nafasi hiyo imeshikiliwa na Dr. Ali Mohamed Shein ambaye anakwenda kukamilisha hatamu yake ya uongozi. Dr. Ali Mohamed Shein alikuwa ni rais wa Zanzibar mstaafu wa awamu ya 7 na sasa hivi ndiye makamu mwenyekiti ambaye anakwenda kukamilisha muhula wake wa uongozi hapo kesho. Sasa kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, chaguzi hizo zote za kuwachagua viongozi wetu zitafanyika siku ya kesho kwa mwenyekiti na makamu wake wawili. Kadhalika halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mambo mengine, lakini imepokea mapendekezo kuyajadili na kuyachakata na hatimaye kufanya uteuzi wa wanachama ambao wameomba ridhaa ya chama wateuliwe kuwa wagombea wa nafasi ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, nafasi 15 Tanzania Bara na nafasi 15 Tanzania Zanzibar. Kwa upande wa Tanzania Bara, halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi imewateua wanachama 251 kuwa wagombea wa nafasi za ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Hao nao watapigiwa kura siku ya kesho. Lakini kadhalika kwa upande wa Zanzibar nako pia halmashauri kuu ya taifa imefanya uteuzi wa wanachama 123 kwenda kusimama kuwa wagombea kwa nafasi hizo za wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, ambao wote wataungana kwenda kupigiwa kura siku ya kesho. Kwa hiyo kazi moja ya mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi ni kumchagua mwenyekiti wa chama kwa ngazi ya taifa na makamo wake wawili, lakini pia kuwachagua wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa nafasi 15 Tanzania Bara na nafasi 15 Tanzania Zanzibar. Lakini kazi nyingine ya mkutano mkuu ambao utafanyika kesho ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa kipindi cha miaka 5 ya kazi za Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 2017 mpaka mwaka 2022. Lakini kazi nyingine ya mkutano mkuu Wa 10 ambao utafanyika kesho ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kutoka serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atawasilisha taarifa hiyo, lakini vile vile serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambapo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar atawasilisha taarifa hiyo. Hivi ninavyoambia ni kwamba maandalizi yote kwa ajili ya mkutano mkuu huo kama ambavyo nilisema awali yameshakamilika, ikiwemo pamoja na nyaraka zote ambazo vikao vya kikatiba vimeridhia nyaraka hizo kuenda kwa wajumbe wa mkutano mkuu. Lakini wakati tunahitimisha kikao cha halmashauri kuu ya taifa pamoja na mambo mengine, kama ambavyo nimesema kwamba Daktari Ali Mohamed Shein amefanya kazi kubwa sana kwa upande wa Zanzibar, lakini hata kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi imetoa tamko la pongezi kwa Dr. Ali Mohamed Shein, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na rais mstaafu wa awamu ya 7, ambapo imemtambua Dr. Shein kwamba ni kiongozi ambaye uongozi wake ulibeba umahiri wa hali ya juu ukizingatia uweledi, uadilifu, uzalendo, busara na hekima kwa nyadhifa zote alizoshika, kama nilivyosema, kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wa Zanzibar na ndani ya Chama cha Mapinduzi. Aina ya uongozi wa Dr. Shein, halmashauri kuu imeutaja kwamba ni dira na mwongozo kwa ustawi wa chama nyakati zote. Akiwa kwenye madaraka yake alionyesha dira ya maendeleo. Dr. Shein anang'atuka akiwa ameacha alama ya uongozi ndani ya chama chetu na ndani ya serikali zetu zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.